Ya swali gani mtazamaji wa Mino Bongo, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa mdau wetu kila siku. Asante sana kwa ambao umetufollow, lakini vile vile na kushukuru sana ambao umesubscribe YouTube channel yetu. Kwa mara nyingine tena leo nimekuja kufanya exclusive interview na mwanadada mrembo kabisa. Before alikuwa anajiita Lizzy, Lizzy actress, ndio?
Yeah, Lizzy actress.
Lakini sasa hivi sio Lizzy tena, imekuwa Elizabeth Edward.
Elizabeth Edward. Yeah.
Nini kimefanya kutoka kwenye Lizzy actress hadi Elizabeth Edward?
Nimeona tu nitumie jina langu halisi kwa sababu hata kwenye kuigiza pia natumia jina langu halisi. Kwa ili kurahisisha mambo nikaona tu why not Eliza kwa sababu nalipenda jina langu, sijawahi kuwa na nickname.
Okay.
Yeah.
Unaendeleaje lakini?
Mimi niko poa, fit kalifiti kama unavyoniona, si ndio?
Yes. Okay. Wewe una mwanya.
Eh, na.
Hivi kwa historia ambayo ushawahi kusikia, ushawahi kuambiwa kwamba mwanya huwa una maana gani au watu wenye mwanya huwa ni watu wa hali gani?
Kwa ninavyojua mimi wenye mwanya wote kwanza ni warembo, matajiri, wana moyo safi. Eh.
Hizo ndo unajua ni ndo sifa za wenye mwanya.
Si unakumbuka tulishatolewaga ile nyimbo yetu akicheka na mwanya mwanya. Eh. Mimi kwa ninavyojua ni kwa wanawake. Binafsi mimi sipendi mwanaume mwenye mwanya. Yaani mimi mwanaume ukishakuwa una mwanya, it's a no.
Okay.
Siwezi kuwa na mwanaume mwenye mwanya. Yaani si unaonaje?
Kwa hiyo Mr. Mwanya sio vitu vyako.
Kwa sababu ana mwanya, hawezi kuwa na vitu vyangu. Yaani tayari ana mwanya, kwa hiyo Angekuwa ana mwanya tayari.
Okay. Hapa kati kwenye game ulikuwa unafanya vizuri sana kwa sababu ulifanya clip kadhaa na Baba Angela zikaondoka sana. Ghafla kimya, hadi sasa sikuoni mkiwa na ukaribu wowote na Baba Angela. Ukweli uko vipi? Kuna nini kilitokea kati yenu? Maana mimi nilipata stories za kwamba labda kuna issues zilitokea, masuala ya mahusiano na nini. Ukweli ukoje? Nini ambacho kimefanya wewe na Mwanya mpaka na Baba Angela hadi sasa hivi hamko pamoja kama zamani?
Yaani mimi na Baba Angela kwanza niweke tu sawa. Mimi na Baba Angela tupo sawa. Tunaongea vizuri. Hata majuzi hapo nilitoka kumtafuta, nikamwambia nikirudi Dar nitakuja kuwasalimia. Yaani hana shida na mimi kabisa. Na kuhusiana na mahusiano kwa upande wangu mimi sijawahi kuwa na mahusiano na Baba Angela. Yule ni mshikaji wangu. Since day one ni rafiki yangu mpaka sasa hivi bado ni rafiki yangu. Kwa hiyo hata kama kuna misunderstandings zilitokea tu hapo katikati kiubinadamu, unajua sehemu ambayo ikishakuwa na watu wengi, lazima kutakuwa kuna hichi, kuna kile, kuna hichi, kuna kile. Lakini mkishakutana, mkishaekana sawa, na siku zote watu wakiwa wanaongea wewe ukiwa haupo, tayari wewe ndo mbaya. Lakini kama kuna tofauti yoyote baina ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi sehemu moja, wakikutana, wakiongea maybe huyu akasema cha kwake, huyu akasema cha kwake, obviously mbaya atajulikana tu pale nani. Lakini mmoja akishakuwa hayupo, wakawa wao kama wao, lazima tu utaonekana ni mbaya. Sijui unanielewa eh. Lakini kwa mimi na Baba Angela tupo tu sawa.
Nakumbuka kipindi kile uko na Baba Angela wewe, ni kipindi ambacho mlikuwa kama mtu tatu nne pale wakina dada. Ulikuwepo wewe, alikuwepo Feimomo, alikuwepo yule dada mwingine yule anaitwa nani tena, Dekolizi. Mlikuwepo pale, mlikuwa of course mlikuwa kama timu yenu. Nataka kuamini kwamba kuna tofauti zilitokea kati ya nyi watatu, haswa kwa upande wa nyi wanawake ndo ninaozungumzia.
Sidhani mimi na Feimomo tupo sawa.
Mnaongea vizuri?
Eh, mimi na Fei tunaongea tu vizuri.
Deko je?
Mimi sina shida naye pia. Hata na yeye pia nadhani ana shida na mimi. Kwa sababu hata kama ndio maana narudia kukwambia, hata kama kuna changamoto zilitokea ni zile misunderstanding tu za kike. Unajua yani sehemu yoyote ukishakuwa na watoto wa kike zaidi ya wawili watatu, lazima kutakuwa kuna changamoto kwa sababu mimi na rafiki yangu, rafiki yangu ana rafiki yake, rafiki yake ana rafiki yake. Kwa hiyo maybe mimi naweza nikawa nimeongea kitu, nikamwambia rafiki yangu ambaye nilihisi labda ni rafiki yangu, rafiki yangu naye akawa na rafiki yake, akaenda kumwambia rafiki yake na rafiki yake akamwambia rafiki yake. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana narudi pale pale. Jambo lolote likiongelewa on your absence, wewe lazima ndo utaonekana mbaya.
Lakini nataka kuamini kwamba misunderstandings zilizotokea pale kati yenu zilisababishwa na swala la mwanaume.
Mwanaume gani sasa hapo? Yaani mwanaume gani ambao ndo tu yani amesababisha hiyo?
Yaani kama vile mlikuwa mnagombania bwana.
Kwanza hatuwezi kugombania bwana, cha kwanza, cha pili, sidhani kama kati yetu wote kuna mmoja hata yani kati yetu kuna mtu ambaye anaweza akashare na mwenzie mwanaume wake. Sidhani kama yani kitu kama hicho kinaweza kikatokea. Mimi naamini tuna mipaka yetu, kila mtu ana mtu wake.
Na tulikutana kwa sababu ya kazi, na kama kazi ilishindikana, kila mtu anaendelea na ratiba zake.
Kazi ilishindikana. Ndio.
Naweza nikasema hivyo, lakini sio kwamba, yani sio kwamba tumeacha. Tunafanya, na kama mimi niko vizuri na Baba Angela inamaanisha hata siku tukikutana tunafanya kazi kawaida, peacefully.
Oh, sawa. Unaendeleaje?
Mimi niko sawa.
Kumbe unavaga kikuku pia?
Kikwetu kwetu sio mbaya, mimi pia ni Mmasai, kwa hiyo ni kawaida.
Okay. Wewe unavaga miguu yote au mguu mmoja?
Mguu mmoja.
Okay. Lakini kikwenu kwenu unajua kikuku kina maana gani?
Ni urembo.
Ah, ni urembo kama.
Unaniona lakini mimi nilivyo mrembo eh.
Yes. Okay, ngozi yako nyororo sana.
Naitunza. Yaani katika vitu ambavyo mimi nazingatia cha kwanza ni ngozi yangu kabla ya kitu chochote. Yes.
Wewe nini ambacho kinafanya ngozi yako kuzidi kuita namna hii?
Mimi binafsi naogea tu shower gel. Shower gel yangu moja safi sana. Nikishaogea shower gel yangu nini hapo napaka mafuta yangu fresh. Mambo inakaa.
Okay. Urembo unaendana na kutoboa masikio au kutoboa masikio ni vitu vingine extra?
Narudi pale pale, mila na desturi zetu zinaturuhusu. Mimi urembo, yani hata nyumbani kwetu wananijua. Na hata babangu pia alishaniambia kwamba wewe, yani fanya yote, toboa masikio lakini nisikukute siku sijui umetoboa pua, sijui kitovu, vitu kama hivyo hakubali. Lakini masikio hata ukiamua kutoboa ulimalize lote, ni wewe tu na pendekezo lako.
Alikwambia tu usifanye nini?
Nisitoboe pua na kitovu.
Basi. Lakini mzee alikuambia sehemu zingine zote unaweza kujiremba, unaweza kujitoboa.
Ye mwenyewe yani babangu pia, yani babangu mimi ni baba fulani hivi, yani mzungu.
Yes. Sasa watu watashangaa imekuwaje mtu akatazwe kutoboa pua lakini aruhusiwe kutoboa matobo mengi kwenye masikio.
Kwa ndio maana nakwambia mimi nina umasai ndani yangu.
Sawa.
Kwa ndo maana kama umeshawafuatilia kabila la Wamasai huwa wanatoboa sana masikio na ni kawaida kwao.
Sawa.
Lakini ukija kwenye kutoboa pua sio kitu kibaya kwa watu wa makabila yao, labda Warangi, watu wa Tanga huko, huo ni urembo wao. Lakini sasa mimi Mchaga wa Marangu na kutoboa pua wapi na wapi?
Okay.
Kwa hiyo yani sasa kwa sisi hapa maana hata kuna kipindi nilishawahi kutoboa. Kwa ile nyumbani sasa ikawa maneno, wewe Mchaga unatoboa pua wapi na wapi, wewe ushaonaga Mchaga wapi wametoboa pua hivyo hivyo. Nikaona sasa kwa nini niwe tu midomoni kwa watu kukera watu? Haifai.
Okay. Nishawahi kuzungumza na wewe kuhusu swala la mahusiano, nakumbuka kipindi kile. Lakini sio mbaya leo tukazungumzia tena kwa sababu ni muda umepita labda, na kipindi kile uliniambiaga uko single of course, ndio?
Niko single.
Ni takriban kama miezi 4 mpaka 5 imepita sasa hivi. Kwa hiyo natamani kujua status yako sasa hivi ya mahusiano imesimamaje.
As long as hakuna mwanaume ambaye ameshaenda kwa babangu kujitambulisha, bado niko single. Siku ambayo mwanaume atanyanyuka ataenda kwa baba yangu ndo siku ambayo nitasema kwamba mimi sasa I'm taken. Lakini currently I'm single.
Nami ni vijana na kuapproach, si ndio?
Sana tu.
Okay. Kama unakuwa unaapproachiwa sana, we ni mrembo, nini ambacho kinakwamisha vijana kufika kwa mzee au kwenye familia yako?
Uoga labda. Unajua
Uoga wa boyfriend wako unatakiwa utengenezwe na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unatakiwa kumuonesha kwamba unatakiwa kuwa na confidence na kwetu unaweza kufika. Wewe unafeli wapi kutengeneza nafasi ya kumfanya boyfriend wako awe na confidence ya kwenda kwa mzee?
ukiona mwanaume unamforce au wewe ndo unamwambia kwamba sasa unahitaji kwenda kwa mzee, huyo sio mwanaume wako. Na ujue kabisa labda wakati wangu bado, kwa sababu ambaye ni sahihi akishaniona tu, unajua mpaka mtu unakuwa na mtu unakuwa kabisa unajua kwamba hivi ni vitu vyangu, huyu mwanamke ana tabia ambazo nazitaka na vitu ambavyo navitaka, huyu nikimpeleka labda itakuwa ni hivi na hivi na hivi hivyo. Lakini ukiona hajakupeleka, it's either hajaona vitu ambavyo anavitaka kutoka kwangu, au ameona labda huyu mwanamke sheria zake au jinsi alivyo, unaona kabisa mimi na yeye hatutaendana. Kwa hiyo labda ndo unakuta anaona ngoja kwanza nimsikilizie sikilizie.
Okay. Unasema uko single, lakini sasa labda nirudie hili swali kwa Kiswahili. Una mahusiano?
Yaani mahusiano sasa inategemea na yanahusiana na nini. Sijaona ambacho kinani, yani sijaona ambacho kinanifanya nihusiane na mtu, ndio maana nasema sina mahusiano. Nimekuelewa kwa Kiingereza kwamba are you single?
Ndio.
Yes, I'm single. Una mahusiano? Hapana, sina mahusiano.
Una mahusiano. Swali linarudi pale pale. Kwa nini mwanamke mzuri mrembo kama wewe ukose mahusiano?
Ndo narudi pale pale, woga tu wa wanaume. Mwanaume akikuona hivi anasema huyu anatakuwa na mambo mengi, huyu anaonekana anapenda vitu vingi, huyu anapenda gharama, huyu haja kujaribu, hujai kuwa naye, hujai kuwa na ukaribu naye, anaanza kuweka uoga. Mtoto wa kiume anatakiwa ajue kwanza, ukishakuwa na mtoto mzuri. Kwa sababu mimi kama sasa hivi umenikuta hivi sina mahusiano, ila nina ngozi yangu safi sana, napendeza, nang'aa kama unavyoniona. Kwa hiyo huyu anayekuja kwangu anajua kabisa anatakiwa a maintain. So umenikuta nang'aa afu nakuwa na wewe kwenye mahusiano unanichakaza, hiyo haipogo.
Kwa hiyo mwanaume anayekuja kwako inatakiwa ajue kabisa kwamba wewe ni wa gharama.
Mimi sio wa gharama, mimi naendana tu na matunzo, yani naendana na flow yake, yani kwamba mimi sidhani kama nina gharama, ila mimi napenda tu mwanaume ambaye anajitambua. Anajua anatakiwa afanye nini kwa mwanamke wake bila kukumbushwa, bila kuambiwa. Kwa sababu mwanaume anajua kabisa mwanamke wangu lazima ale, mwanamke wangu lazima apendeze. Mwanamke wangu kwenye kupendeza ndio hivyo, labda kuvaa mafuta mafuta hivyo nini. Sababu saizi tu ukasema eti mtoto wa kike unakaa mjini mrembo afu unajipaka Vaseline, ni uongo.
Okay. Mafuta unapaka wewe ya bei gani?
Kwa mimi hapa nisiwe muongo, napaka tu kwa sasa hivi seti nanunua 100,000, 130,000 izidi hapo.
Na unaweza kuitumia hiyo set kwa muda gani?
Mara nyingi nakuaga wiki 3, uchumi ukilegalega nini mwezi.
Okay.
Sijaizidisha mwezi.
Kwa sasa hivi unajihudumia mwenyewe, si ndio?
Najihudumia mwenyewe.
Eliza, unafanya kazi?
Nafanya kazi.
Kazi gani?
Mara ya kwanza mimi nilikuwa nimeajiriwa na Baba Angela, ndo alikuwa bosi wangu.
Sawa.
Kila mwezi alikuwa anatulipa, na hicho kitu nilishakiongea pia kwenye interviews nyingi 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 nyingi.
Sawa sawa.
Kila mwezi alikuwa anatulipa. Lakini meanwhile juzi nikawa nimeenda nyumbani kwa sababu ya kazi. Kwa hata vitu vyangu ambavyo nilikuwa navifanya huku ikabidi nivistopishe kwanza kwa sababu ya kazi ambayo nilikuwa naenda.
Sawa.
Si unajua tena serikalini hivi muda wa kuajiriwa unakuwa bado.
Yes.
Kwa hiyo by mwezi wa 7 Mungu akisaidia nitaenda kufanya kazi. Na ndio maana watu wakawa wanasema oh, yamemshinda, amerudi nyumbani, maisha yamekuwa magumu. Sio kweli.
Yes.
Alafu mimi maisha yakiwa magumu, sirudi nyumbani kwa sababu yamenishinda. Nitarudi nyumbani kwa sababu naona ndo sehemu sahihi ya mimi kupeleka matatizo yangu na changamoto zangu.
Okay, point yangu mimi ilikuwa gharama ambazo unazifanya sasa hivi ili wewe upendeze, pesa zinatoka wapi?
Mimi kwa babangu mimi ni mtoto sana. Nyumbani mimi ni mtoto sana. Alafu sisi nyumbani ni mtu ambaye ukiwa una shida utampigia mzazi, labda mzazi nina 1 2 3, anakusaidia. Na sio kwamba eti ni muda mrefu, kwa sababu mimi nimetoka tu nyumbani juzi. Inamaanisha naendelea na michakato yangu. Kwa hiyo vile nilivyokuwa nafanya matangazo, nikiitwa huku, nikienda kule, unapata tu hela yako vizuri tu compared na ile mkaa bure. Inakuwa
Kwa hiyo mpaka sasa hivi baba ndo anakuhudumia. Kweli. Nikipitia Instagram yako nimechunguza chunguza, huwa unapenda sana kuposti picha fulani hivi. Kwenye picha zako nyingi nimegundua kuna pozi moja unapenda sana kuliposti. Pozi ambalo unaonesha upande wako wa nyuma. Yaani unaonesha mgongo, shape na nini. Picha kama 5, 6, 7 hivi nimeona umeposti posti hiyo ipo. Ile huwa inalenga nini haswa zile pozi za kuonesha uno mashallah?
Yani mi sijui niseme ndo nilivyozoea. Unajua kila mtu anajua urembo wake ulipo. Kuna mtu mwingine anaweza kaa akasema mimi ngoja nionyeshe tumbo langu. Labda mimi napenda mgongo wangu ulivyo.
Kama Yami.
Kama Yami akikaa kitovu chake mashallah vile ehe.
Yes.
Kwa hiyo na mimi labda nikikaa nasema ehe, mimi nikikaa nikijiangalia mgongo wangu umekaa safi sana. Kwa hiyo naona why not?
Kuna namna shape yako inakufanya na wewe uwe na confidence.
Sana. Yaani sana. Sana. Alafu mimi ni mtu ambaye sijioniagi aibu. Mimi najikubali jinsi nilivyo, alafu katika vitu ambavyo naamini uumbaji ni mara moja na haujirudiagi. Kwa hiyo kama usiporidhika kwa jinsi ulivyoumbwa leo, usitegemee kwamba utalala uamke kesho kuna namna umeumbwa tofauti, unless utaenda kufanya surgery. Na ndio hao waliofanya surgery sasa hivi wanatushauri kwamba kama hujafanya usifanye. So ulimsikia Gigy Money alisema. Alisema anajutia surgery yake aliyoifanya. Kwa hiyo sasa sisi ambao hatujafanya hatutamani. Kwa mimi sio sitamani.
Huwa unatamani ndoa?
Natamani ndoa na marafiki zangu wanalifahamu hilo, wanajua, wananiambia wewe Eliza unapenda kuolewa. Mimi naamini sifa ya mwanamke ni ndoa. Japokuwa wanasema ndoa zina changamoto, lakini mimi naamini ni kuvumilia. Mbona wazazi wetu wapo mpaka leo? Ingekuwa ni mbaya wazazi wetu wangetoka.
Sasa kama unatamani ndoa, kwa nini hujaolewa mpaka sasa?
Kwa sababu Sijaona wa kusema huyu sasa nasettle naye, huyu ananifaa labda kuolewa naye au yes, hivyo.
Okay. Akitokea wa kukuoa leo hii, una lipi ambalo unaweza kumjibu?
Mpaka tuangalie, yani hauwezi tukasema eti tumelala tukaamka leo tuoane, a. Mpaka tuchunguzane. Si unajua tena kama hivyo mambo yalivyotokea juzi ya kina Dulvani hayo mama story zao hizo. Kwa lazima ukae na mtu ili umchunguze, ili baadaye kesho na kesho kutwa unakuwa na mtu anakuigizia, alafu kumbe unakutana na mtu mwenyewe mapepe, inakuwa haifai.
Okay. Lakini alichokifanya yule aliyekuwa mpenzi wa Dolvani ni sawa kwamba mmeachana, unafanya media tour, unaongea masuala ya wewe na bebi wako?
Si sawa kwa sababu ni kama vile alikuwa anasubiria hiyo chance ili aende akapayuke huko. Maana kule ni kupayuka. Wewe uwezekano umeachana na mtu. Kwa nini alivyokuwa naye kwenye mahusiano asizurure kwenye hizo media kwenda kuongea alivyokuwa anaviongea? Lakini alichokifanya ni ushamba. Yeye sijui ni alikuwa watu wanampressurize vile anavyosema labda yeye ni mdogo. Mimi sidhani kama kuna mdogo anakimbilia kwenye ndoa. Mpaka yeye akataka kuolewa inamaanisha ni mtu mzima na ana akili timamu.
Yes.
Na hizo interview mpaka anaenda kuzifanya alikuwa kabisa anajua anachokifanya na anajua anachokiongea. Watu mliolala wawili mkiwa hamjavaa nguo mnatakiwa tu kuheshimiana.
Sawa.
Siri zenu za ndani zinatakiwa ziwe za ndani. So leo umetoka hapa, umeenda hapa, umeenda hapa, eti mimi saizi niachane na mpenzi wangu nije nikwambie Mino alikuwa mmoja, alikuwa mbili, wazazi mmoja, alikuwa hiyo haifai.
Okay. Naamini kwamba unachagua aina ya vijana wewe, si ndio?
Yeah.
Wa kuwa nao kwenye mahusiano. Unachagua.
Nachagua.
Unachagua kwa lipi? Kwa pesa, kwamba hutaki maskini unamtaka mwenye pesa, au hutaki mrefu unataka mfupi, au hutaki mweupe unataka mweusi.
Mimi naangalia tu, siangalii mwenye pesa au ambaye hana pesa, kwa sababu mwenye pesa ana changamoto zake na ambaye hana pesa ana changamoto zake. Mimi naangalia tu huyo mwanaume akili yake iko vipi, anajituma, ni mpambanaji. So mwanaume anataka tu wewe una kila siku unakuwa unamwambia tufanye hichi, tufanye hichi, tufanye hichi. Yeye hafanyi, hiyo haifai.
Okay. Eliza, kuwa mkweli, ushawahi kuonga mwanaume? Hilo usikatae.
Nishawahi, siwezi kukataa.
Ushawahi kuonga mwanaume?
Nishawahi.
Ilikuwaje?
Nilipenda sana, nilimpenda afu nilivyompenda nikaja kugundua kwamba sio mtu sahihi, ndio maana nasema tunatakiwa tuchague sana kabla hatujakurupuka, tunatakiwa tuchague. Tuangalie kwanza huyu mwanaume yupo vipi. Mimi wakati nakuwa naye nilihisi labda atabadilika. Lakini jinsi ninavyokuwa, yani siku zinavyozidi kwenda naona mbona kama mtoto wangu huyu, mimi ndo nakuwa namfundisha kila siku, wewe fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Imetokea hivi, unamwambia kabisa kwamba hicho ulichokifanya sio sahihi, kesho anarudia kile kile. Kwa hiyo unaona kabisa huyu atanipotezea muda kwenye maisha.
Ulikuwa unamuonga nini?
Siwezi, nilikuwa siwezi, yani sijui kama ni kuhonga, lakini kwa wakati ule siwezi kusema ni kuhonga. Mimi nilikuwa namsaidia kwa sababu ni mpenzi wangu, nikiamini kuna siku naye atanisaidia kama mpenzi wake.
Kwa hiyo ulikuwa unampa vipesa.
Ile labda tukitoka, akitoka na marafiki zake ile nampa, unakuta labda marafiki zake wananunua, yeye hatoi, labda nampa shika hata ile 100,000 hivi. Tukifika mezani, toa ili usionekane kwamba wewe umeendaje na demu wako afu wewe unalipiwa. Kinamna fulani natakiwa na yeye afanyaje? Alipie.
Yes.
Sasa unampa tena na yeye alipi, yani akili zake ule naye bwana tuachane naye.
Kwa nini ulimpenda sana jamaa?
Labda ni utoto afu nilikurupuka. Nilikurupuka, unajua kipindi hicho ndo mtu unakuja kuja chuo, umetoka kufungiwa, sasa ndo umekuja fungulia mbwa. Kwa hiyo ile hata ile mambo ya mahusiano nilikuwa hata sijazoea, yani kwa hiyo ile nikiwa na mtu muda wote niko naye naona
Kwa hiyo hapo ulikuwa chuo hapo. Kwa hiyo vihela ambavyo mzee anatuma kwamba chukua vikusevie, wewe ukaona.
We, si ndo maana kile kipindi nikakwambia babangu kidogo auze Arusha anunue Dar. Kwani hatari.
Okay. Na umewahi kukutana naye sasa hivi huyo mshikaji au ni muda sana mjakutana?
Hatujakutana muda lakini tunasalimianaga tu kawaida, unajua kuachana sio vita. Ukiona mmeachana afu bado mna vita, nyewe bado mnapendana. Lakini mmeachana marafiki kusalimiana, sababu nobody knows what life brings. Kesho na kesho kutwa umeanguka hapo, yeye atakuja atakuokota hivyo.
Yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naongeaga naye tu, nikikaa labda hata mwezi miezi kanikumbuka, vipi Lizi upo? Nipo mzima mzima. Na mimi nikikaa nitamtwangia simu, vipi mzima, yeye hivyo.
Okay.
Tunasalimiana tu kishikaji.
Hiyo ni kawaida yako kwamba kuna kupiga story na maex zako, yeye ni kawaida yako, aidha ni kwake yeye tu huyo?
Sidhani kama kuna ex ambaye mimi nina ugomvi naye au tuliachana kivita au nini.
Mi ni kawaida yangu. Mara ya kwanza unajua ile mkiwa mmeachana hasira inakuwepo. Lakini siku zinavyozidi kuendelea kuna ile vipi mshikaji wangu upo, nipo, inatokea kwa wengi tu.
Okay.
Lakini sasa sipendi yule ex ambaye anakutafuta, unaongea naye kishikaji afu anaanza tena kuleta love story. Mimi hiyo sitakagi.
Kwa hiyo hutaki kurudiana na ex?
Sitaki.
Kweli?
Wewe utarudianaje na mtu ambaye mshaachana ushaona matukio yake tena eti urudi? Yaani unaruka nini na wanasema unaruka majivu ndio kanyaga moto.
Okay.
Haifai hiyo. Maana kama alishindwa kubadilika wakati ule, sasa hivi kipi kitambadilisha? Hamna.
Okay. Hivi mwanaume yeyote ambaye anatazama hii interview labda anakumezea mate, wewe unamwambia nini?
Ajipange. Huwezi kumezea mate ambacho ukihudumia wala hujawahi kukigharamia, umekiona tu sasa unakimezeaje mate? Hiyo haifai.
Okay. Sasa hilo swali halitokamilika kama hujajibu hili pia. Hivi kwa kawaida wewe kwa mwezi huduma zako zote, yani huduma yako kama mtoto wa kike kwa mwezi unaweza ukatumia shilingi ngapi?
Inategemea sasa, unajua miezi yenyewe hailingani. Kuna
Tuseme ndo umetumia kiwango cha juu zaidi.
kiwango cha juu zaidi hivi labda kwa mwezi. Hapo labda kama hamna kodi, hamna sijui kulipalipa sijui vinini nini.
Yes.
Kwa mwezi labda 300,000, 400,000.
Kwa mwezi unatumia 300,000.
300,000, 400,000 kwa mimi na matumizi yangu. Mimi bajeti zangu kwanza nishasemaga kwa siku siwezi kutumia zaidi ya 10,000.
Aha.
Yaani ukiona labda nimetumia zaidi ya 10,000 ujue labda siku nimeenda kusuka, ndio maana nasema labda laki, tuseme tu 400,000 hapo. Kiongezea ile haraka haraka ile 400,000.
400,000.
Mimi hata nywele zenyewe naangaliaga hata na nywele ya kusuka mzee. Siwezi nikasuka suka tu eti ili nifurahishe watu macho yao kesho nakuja kulia. So kweli.
Yes. Hivi una kaka zako eh?
Na kaka zangu.
Kuna kakako ameoa miongoni mwa kaka zako?
Hapana, hamna.
Bado.
Hamna kaka alioa.
Okay. Ulishawahi kuwa na rafiki ambaye ukawa unamtolea macho ukasema rafiki yangu mbona kama kakaangu na nimpe tu hapa aishi hapa amchukue kama vipi au wifi yangu?
Mimi nina rafiki yangu mpambanaji huyo. Kuna muda nikionaga kaka zangu wanateswa teswa huko na wasichana ambao wana kichwa wala miguu, natamani nimwambie kaka vipi usichukue hii mali hapa.
Nipachike hapo.
Mtu anafanya kazi namna hii anajituma, anafanya, yani sio ule mwanamke ambaye anategemea hela ya mwanaume. Unajua kuna wale marafiki ambao unakutana nao unasema this is a friend, ulikuwepo wapi siku zote wewe? Ni rafiki ambaye hata ukiwa una shida. Mimi na rafiki yangu anaitwa Muna. Hadi nyumbani wanamjua, ni rafiki yangu ambaye yani leo nampa credit zake na ninamwambia kila siku. Ni rafiki ambaye hata saa 8 za usiku hata saa ngapi ukimtafuta she's always there for you, atakusaidia ukihitaji hichi ukitaka kile, ni mpambanaji kama unavyoona nyumbani kwake pamependeza. She's a friend, yani ni mtu ambaye natamani hata leo ningempa kaka yangu. Sema tu ndio hivyo, kila mtu ana chaguo lake, huwezi ukamlazimishia. Nitakuwa yeye ndo amuone ampende. Maana sasa nikimpeleka itakuwa kama nimemuuza.
Okay.
Maana si unajua tena mimi kaka zangu nawajua tabia zao na ninasema kabisa najua tabia zao, hawamfai rafiki yangu.
Okay. Hivi unaweza kudate na Harmorapa?
Harmorapa? Hapana. Hapana.
Kwa nini?
Wewe mwenyewe si unaona jamani. Hapana. Sasa nitakuwa hamna bwana. Si.
Kwani Eliza kuna shida gani?
Ni mwanaume lakini yeye mwenyewe ana type zake, ana sample zake anazoezana nazo.
Sasa katika sampo zake jana aliniambia ni watoto kama wewe.
Mimi amenikosa.
Maana jana nilimwambia kwamba kesho naenda kufanya interview na huyu dada, nikamuonesha Instagram akasema mbona mali
We, Harmorapa unikome kwa kweli, sikutaki.
kweli.
Hapana, we, si matatizo unajiletea ndani, matatizo yale mtakuwa mnashikana mashati, mnazozana huko, mnazaibishana huko mitandaoni mwenzangu, sio kweli.
Hivi kwa Bongo Bongo hapa wewe crush yako ni nani?
Kibongo bongo hapa ilikuwa ni Diamond Platnumz kabla hajaoa.
Kabla hajaoa.
Kabla hajaoa.
Baada ya kuoa?
Baada ya kuoa crush wangu. Ilikuwa tu ni Diamond.
Alikuwa tu ni Diamond. Lakini DM kwako kuna vijana wapo huko wasanii wa Bongo Flava wamejaa.
Wapo.
Wanasemaje?
Si zile tu hi hello, hi hello. Unajua
Unazijibu hizo?
sijibu.
Sasa kwa nini ujibu salamu?
Kwa sababu unajua tu huyu anachokitaka, hamna kingine. So unajua mtu mwingine yani anajua kabisa huyu mama nikimtafuta huyu na nini followers wangu, anajua kabisa huyu akiingia kwenye page yangu achomoe. Kwa hiyo sasa watu kama wale ndio unatakiwa uwa ignore. Mimi naweza nikamjibu mtu mwenye followers watatu, 100, 200, ndio watu tunawajibu.
Sawa.
Lakini mtu mwenye followers eti sijui 100,000, sijui 200,000, milioni, sijui ni wachache sana. Unless labda kuna mtu nimemtafuta kumuomba kazi. Ndo nitaingia labda DM kumtafuta nimwambie 1 2 3. Kama juzi nilimtafuta TX. Nikamwambia ka TX hivyo, naomba tu shoot nini hivyo. Ukiwa una shida ya kazi unamtafuta mtu bila aibu bila nini.
Hivi na nyinyi mnaitanaga ghetto eh? Tumesikia majuzi tu mdada mmoja kwenye interview, msanii wa Singeli anasema alimuomba Dula collab, Dula akamwambia njoo ghetto. Vipi na nyie content creator mkiombana, ushawahi kuomba mtu kazi, bwana naomba tufanye kazi, akamwambia njoo ghetto?
Kwa mimi binafsi haijaitokea. Haijawahi.
Lakini labda je, amekuwa approach vizuri baada ya mkiwepo sasa kwenye mitikasi anaanza kuonesha
Kama kukutaka. Mwanaume yoyote anatamani. Mwanaume, yani wanaume wameumbiwa tamaa. Unajua ile kuna mtu anaweza akakutamani, akakutongoza. Ukimkataa anakuelewa. Sio lazima.
Yes.
Mbaya ni ile mtu anakutongoza, afu anataka umkubalie ile kilazima. Hiyo ndio inakuwa sasa matatizo.
Okay. Hiyo ishawahi kukukuta hiyo? Hiyo ya mtu amekuomba umevunga alafu anakukunjia.
Kuombwa nani? Kwa mimi haijaitokea. Walai haijaitokea. Na namshukuru Mungu kwa hilo. Labda si kwa jinsi tunavyoishi. Hata wote mimi kwa nimefanya kazi na nani, kina Kidege. Nimefanya kina Kidege, kina Kwalu, Kanubo, kina Baba Angela, kina nani yule. Wengi wengi tu, Shafii. Na wote ni wakarimu, wana upendo. Sijawahi kuona mtu eti ananitongoza au anasema sijui nini, sijawahi.
Ushakukaa mwezi bila kuwa approached na mwanaume mpaka mwenyewe ukajistukia ukasema vipi nimekuwa na nuksi au vipi, mbona kaa siku hizi hata kuitwa si
Yaani sio mwezi tu, unaweza ukagonga hata miezi mitatu hujaambiwa hata mambo na bajaji.
du.
Inatokea vitu vya kawaida. Afu mimi sasa kuna namna ukishaanza kuamini sijui umelogwa, sijui kipapai, ndo utaendelea na hiyo flow hiyo hiyo. Kwa hiyo wewe amini tu kwamba hujakutana na mtu sahihi, ukikutana naye utaitwa.
Ukikutana
Unaona? Ukikutana naye utaitwa. Ukiona hujaitwa ujue hujahitajika.
Okay. Na upendi mwanaume akuite namna gani ukiwa road, labda unatembea mwanaume kakuelewa afu anataka labda azungumze na wewe au akuombe namba?
Oya, au we. Maana ukuta unapita usikia oya, oya, au we, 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 we nini? Oya.
Kwa hiyo mwanaume akitaka kukutongoza hutaki akuite we au hoya?
Au eti ps, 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 ps nini?
Hivyo.
Hiyo sijui.
Wewe unatakaje sasa?
Kuna zile tu, yani kwanza ukikutana na mtu, yani kwanza kama hata mmeelewana, eye contact tu itaongea.
Sister, mambo?
Dada mambo au dada habari. Habari ndio imekaa kitaalam.
Uko poa?
Uko poa, mzima, samani. Mimi naitwa mtu fulani, na wewe samani unaitwa nani? Hivyo, so oya sister, dada, oya la mama, nini? Haifai hiyo, inakaa kiuniuni.
Lakini wewe wa kanda hiyo, je, unapenda sana wanaume wale watulivu au unapenda wale nginja nginja? Kwa sababu huko kwenu huko inasemekana mapenzi ukiwa pechalolo mwanaume, mwanamke anakuona kama hufai vile. Unapenda mikiki.
Mwanaume hutakiwi kuwa mpole sana. Na mwanaume hutakiwi kuwa na heka heka sana. Uwe tu kawaida. Unajua kuna muda ukiwa kwenye mahusiano, ukigombezwa, kidogo umepigwa kofi, inachangamsha mahusiano. Sasa mnakaa mgombani, yani humfumanii. Sasa unasema huyu mtu aina gani? Raha umemfumania ile, why you doing this to me? Mambo kama hayo. Sasa kila siku tu I love you, I love you, tunajua tu huyu muongo.
Kweli. Mwanaume asiye kunywa pombe, avuti sigara, sio mtu wa washikaji sana. Unahisi huyu anakuwa na kitu gani ambacho ndio anakuwa ulevi wake?
Umalaya.
Unakuwa?
Umalaya.
Na wewe unaweza kudate na mwanaume asiye kunywa pombe na wala avuti sigara?
Mwanaume ambaye hanywi pombe mimi simtaki. Kwa sababu sasa kama yani wewe hunywi pombe, starehe yako tu wewe labda ni nini useme? Ni umalaya obviously. At least kuna ule mwanaume ambaye unakuwa naye labda sio awe mlevi. Unajua kuna mlevi na mnywaji.
Sawa.
Kunywa kitajiri. Umetoka zako kazini labda au weekends una go out na your friends.
Mwanamke wako anajua kabisa my man yupo na marafiki zake somewhere, they're having fun.
Ndio.
Compared mwanaume hanywi pombe, hafanyi chochote, afu anakuambia, "Ah, niko huku sehemu fulani," unajua tu ah, huyu ni uongo. Alafu ukiangalia sehemu yenyewe mbona ipo kimya. Lakini kama ni mnywaji ukimpigia sehemu ina kelele kelele, unajua tu kabisa ah, anapata zake moja mbili tatu baridi, baadaye anarudi zake nyumbani.
Anapata moja moja. Okay.
Kwa hiyo mtu ambaye hatumii chochote kwa kweli, huyo ni magonjwa.
Okay, kwa kumalizia, ushauri wako labda kwa mabinti wenzio wa Tanzania ambao wanakutazama ni upi?
Kwanza mabinti ambao wananitazama wanatakiwa wajikubali.
Yes. Mhm.
Cha kwanza ni kujikubali, kujiamini na ujue unataka nini, ujue umetoka wapi na unaenda wapi.
Mm. Mm. Sawa.
Maisha ya mtu mwingine yasikumotivate ukajikuta unafanya vitu ambavyo utajutia for the rest of your life.
Ndio.
Watu wengi huku mjini wanaishi kwa kufake maisha.
Mm.
Watu wengi huku mjini wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, wanateseka na sehemu zao za siri ndo zinazoumia.
Yes. Mm. Ndio.
Mwisho wa siku hawawaambii watu ukweli.
Yes.
Lakini ukishajikubali, ukisema kwamba mimi nakula 1000 na 1000 yangu inanipa amani, ridhika na hiyo hiyo 1000 yako.
Mm. Mm.
Usione mwenzako anakula 10,000 ukatamani na wewe ile 10,000, hujui ile 10,000 anaipata kwa namna gani.
Njia gani?
Ehe, just be proud of yourself, mtangulize Mungu katika kila unalolifanya.
Mm.
Manake yeye ndo anajua hatima ya kila mtu.
Sawa sawa.
Kwa mimi ninachowashauri mabinti wenzangu tu tujikubali, tujipende, usisikilize nani kasema nini, nani kafanya nini. Wewe amini tu katika kile unachokifanya basi.
Okay. Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante.